It's about time now kwenye E News kali kuliko before that, ko inabidi lichezeshwe kidogo, unajua bana, jokofu langu ile nini, so good yo, na maji yetu ya Kilimanjaro, right. Hey man, ebane, maji ya Kilimanjaro yananipa hype, yananipa nguvu, yananipa mzuka kuletea kali kuliko kutoka E News. Na historia kwanza inamuhusu Nyandu Tozzy. Yes, huyu jamaa anasema kwamba mtaa ulimwamini na kumpa heshima, yani sawa sawa na heshima ambao wanapewa watu wenye madegree, heshima ambao wanapewa watu wenye maelimu yao makubwa, na hii ni kutokana na kwamba jamaa anataka kuandika album, yani album tayari imeshaandaliwa, yes, imekamilika na inatakiwa kutoka. Lakini hiyo album vitu ambavyo vimezungumza ni vya kimtaa zaidi, na kwa sababu tu mtaa ulimwamini na kumpa heshima japo ana elimu ya darasa la saba. You know what, anafunguka zaidi kupitia E News. Nyandu Tozzy.
E bana, Mungu akipenda Disemba mwishoni au Januari mwishoni na release albamu yangu. Kwa hiyo ndio maana nimekuwa quiet na kuja na kitu kizuri kwao. Yeah man.
Unawashirikisha kina nani?
Wapo watu tofauti tofauti, siwezi kusema kwa sababu ndio chachu ya album. Nategemea albamu ikitoka watu washangae kwamba da, huyu yupo, huyu yupo. Yeah, sema albamu yangu ina collab nyingi kwa sababu mashabiki wanajua uwaga aina ya mziki wangu. Mara nyingi nafanya mziki wa kushirikiana na watu. Yeah.
Sina historia kwamba una album. Nadhani hii itakuwa album ya kwanza. Ni kitu gani au kuna nyingine?
No, na album nikiwa Dogo Hamidu iliitwa Kumekucha, nikatoa albamu ya pili iliitwa Sikati Tamaa yangu mwenyewe kama Nyandu, niliigawa bure.
Ya kwako mwenyewe?
That's why haijawa story kubwa kwa sababu watu wa mtaani peke yao ndo wanayo hiyo album. Inaitwa Sikati Tamaa. So hii ni albamu yangu ya tatu. Ni albamu ya pili nikiwa kama Nyandu, lakini ni albamu ya tatu tangu nimeanza mziki wangu.
Na tutegemee na yenyewe utaigawa free ama utauza?
No, usambazaji wangu utakuwa ni tofauti kwa sababu nitakuwa naitoa dukani kwangu pale. So mtu anavonunua, kuna bidhaa nitazipanga ambazo mtu akinunua anapata album bure kutokana na kile alichokinunua dukani. Yeah man.
Kuna ukimya wako umekuwepo wa muda mrefu sasa hivi. Umegundua nini haswa kwenye hizi albamu mpaka na wewe umeamua kwamba nakuja sasa, lakini nakuja na album?
Watu wengi wanaongelea madem zao, wanaongelea mashangazi zao, wajomba nini, yani hawajabase sana kwenye mtaa.
Kwenye nyimbo?
So albamu yangu sijisifii, lakini ni albamu ambayo itaeleza vitu vya mtaa tupu. Yeah man.
Madem zao, shangazi zao, ni muziki unatupeleka huko au ni wasanii wamekosa ubunifu?
Mimi nachoamini labda wanadili sana na trending ambazo mimi sio michongo yangu. Kwa hiyo mimi nachoamini pia wanafanya kitu kizuri, lakini hawabase sana kwa watu wao, wanabase sana kwenye vitu vyao binafsi. Yeah man.
Huu muziki unakulipa ambao unaufanya kama haufati trending.
Always, ndo maana mpaka leo niko hapa, naamini mziki unanilipa na mziki ni kitu kizuri kwangu kwa sababu kipaji changu namba moja ni mziki, cha pili ni designer wa mavazi.
Umekuwa mtu wa mtaa sana na watu wa mtaa wanakuelewa zaidi. Na wewe umekuwa ukifanya mambo mengi kuhusu mtaa, hata albamu yako umetuambia inahusu mtaa. Huu mtaa umemfanyia nini Nyandu mpaka anauheshimu kiasi hiki?
Mtaa umemthamini Nyandu bila elimu. Kwa hiyo kuna heshima ambayo unaipata mtaani ambayo zamani ilikuwa inabidi uwe mtu fulani au una elimu fulani ndio upate hiyo thamani, lakini watu wangu wa mtaa wamenithamini without education. Kwa hiyo ni mtu ambaye naamini nina baraka na nina blessing pia.
Kwani wewe Nyandu umeishia kidato cha ngapi?
Mimi nimeishia la saba,
Wewe una heshima ambayo anapata mtu mwenye degree zake sasa hivi.
nyingi sana hadi masters.
Ndio kitu ambacho kinafanya unauheshimu mtaa.
Of course elimu ya mtaa ina thamani kushinda almasi.
Unahisi kwamba sasa hivi elimu ulionayo inazidi hawa ambao tunawaita wana master alafu ni wasanii?
Siwezi kusema inazidi au haizidi, lakini mimi nachoamini.